Samani Frank, tunataka tukoje? Samani Frank, samani Frank. Tunataka tukoje kaka? Samani. Frank ndo huyo anafika na chuma. Eh, Frank. Ah, samani tumevamia nyumbani Frank. Tumevamia nyumbani samani. Tunataka tukoje Frank? Tumevamia nyumbani. Hapa ndo kwa Frank tumeshafika sasa. Tunataka tuweze kufanya naye mahojiano. Ah, sawa tu, nani saa turekodi? Ah, turekodi. Na Frank ambaye alikuwa na mchumba Oman, ambaye mchumba huyo alikuwa anampa matunzo kama wachumba, ambapo aliweza kumpa bodaboda, lakini pia aliweza kumfungulia biashara yake ya duka.
Alafu sio kunifungulia jamani, alichangia.
Alifanyaje? Alichangia biashara yako ya duka.
E, yani mtu alichangia, alidonate, yani kuchangia, kudonate.
Alidonate. Kwa mara ya kwanza unaona kabisa mkeo huna mategemeo naye yoyote ya kufanya future za maisha, ukasema wewe mwingine.
Eh.
Ulifikiria kuja kumwambia kitu gani?
Kwanza ile pale najua mpaka ilifikia vile kwa mna maelewano. Huko kwanza alikotoka huko ana mtoto
Wapi kwao huko?
huko Oman, alishapata mtoto mwingine.
Ah, huko Oman.
Kwa hiyo maana yake hata mwenyewe huko pia alikuwa na chiti.
Ah.
Eh,
Mtazamaji, nadhani kuna kitu hivi unaanza kuexperience sasa kwamba kumbe inaonekana hata Uarabuni alizana mzungu au yupi?
Mwarabu.
Ah, mtazamaji.
Na anasema ndo alikuwa mtoto wa bosi.
Ah, alizana mtoto wa bosi.
Mtoto wa bosi.
Na wewe mlikubaliana vipi mpaka mkaamua kusameheana tena maisha mengine yaendelee?
Ah, si unajua mapenzi, akasema oh, bahati mbaya mimi sikutarajia. Nilivyokuja hapa vishawishi, nikamwambia ah, bwana. Kwanza mimi kwa sina hata yani akili kwanza alikuwa hayupo.
Yeye alikuwa yupo.
Japo japo ndo hivyo sasa ukiu. Bwana nina shida na 500,000. Ah, nikuingiza kwenye akaunti yako ya benki hiyo hapo.
Kwa hiyo kiufupi, nyinyi mawasiliano yenu yalikuwa yanadumu kwa sababu ana chochote kitu, si ndio?
Ah, yeye ndo alikuwa na force kiufupi yani. Yeye ndo alikuwa na force. Kwa sababu hata alipopata huyo mtoto anajifungua, anatumia picha mtoto huyu. Kwa sasa hivi mtoto sio ya miaka mingapi? Kama 7 hivi. Alafu unajua wenzetu unaweza kushafika mfano anaruhusiwa kukaa na babake. Kwa hiyo ndo kamwacha.
Kwa hiyo yupo kule.
Kwa hiyo yani kiufupi yule, mimi sasa nikasema ni mke wangu kiivo, japo yeye anataka mimi niwe mume wake.
Mume wake.
Lakini siwezi nikasema kiivo kwa sababu yeye tayari kashaanza mahusiano na mtu mwingine. Alafu na unavyojua kabisa huko Uarabuni watu wanavyokuwa na nani wanapenda nani.
Ah,
Kwa
Usiseme sana. Ah, mtazamaji bwana, nadhani kuna kitu nakielewa, lakini Frank ana siri nzito ya kuhusu huyu bidada wa Oman. Nikuombe kama hujasubscribe bwana, hakikisha umesubscribe, nipo chini ya miguu yako sana. Na kuomba hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii hapa yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na mkasa huu mzito ambao unaendelea dhidi ya dada wa Oman pamoja na Frank ambaye aliweza kuchangiwa kwenye miradi yake mbalimbali. Maji yameshamwagika na maji yakimwagika huwaga yazoreki zaidi zaidi, unasubiri ile eneo ambayo yamemwagikia ufanye kitu kingine, kama unalima unafanya na vitu vingine. So kwa upande wako ameshakutana na mkeo na mkeo tayari ana ujauzito, maamuzi yako ni yapi sasa hivi?
Wote na yani huyu sasa hivi pia na malengo naye mengi. Na malengo naye mengi. Japo naye huyu amekuja asema eti oh, mali si za kwangu, mimi ndo nilikuwa nakupa kila kitu. Yaani kiufupi yani kwanza mimi siwezi kubali kuwa naye. Yaani siwezi kubali kuwa na huyu ambaye ametoka si Oman.
Ya, yani
Sijaba nilale ni wote.
Ikitokea labda akakwambia urudishe ile mchango mdogo ambao alikuwa anachangia, akuache na maisha yako, upo tayari na hicho kiasi alichokuwa anakupa unacho?
Sasa yani kwa mfano mkiwa kwenye mahusiano, kwa mfano sasa hivi uko kwenye mahusiano, umeachana na mchumba wako yani. Ukimdai unaweza kumdai vitu vile.
Ah, kwa watoto wa kike wenzetu wanadai kwa sababu yeye alikuwa anategemea.
Ah, sasa kwa tuko kwenye mahusiano, mimi hakunikopesha. Ango bwana tumeandikishana bwana 500,000 hii utalipa kwa riba utaleta 600,000 kweli. Au hii 500,000 utaleta 550,000 kweli. Sasa alikuwa ananipa mimi mkataba uko wapi wa kunipa kama alikuwa ananikopesha?
Ikitokea labda akakwambia anyway, isiwe kesi, hayo yote nasamehe, tuwe tunaendelea kucheat. Vipi, utaendelea kumcheat huyo mke halali?
Ah, kuna mtu anayekataa nyama ikiwa ikishafika.
Huwezi kukataa.
Tutaangalia, lakini kusema cha kweli kwa sasa hivi sina mwelekeo kiivo, lakini huyu kwanza mwenye mtoto wangu ngoja kwanza tuangalie atafikia wapi afu tutajua cha kufanya.
Mtazamaji, huyu ndio Frank na yeye ndo finalist wa kila kitu. Tulikuwa tumepiga story na huyu mke ambaye umemuoa mwenye ujauzito wako, akawa anajiamini sana.
Kitu gani ambacho kinampelekea anajiamini vile, au maneno gani ambayo umemwambia mpaka anajiamini vile huyu mkeo?
Anajiamini kwa sababu yeye ndo anajua yuko peke yake. Na hajawahi kumuona mtu mwingine. Kwa hiyo
Kuna wadada wengi sana wapo Oman wanawachumba Tanzania. Unawaambia neno gani?
Mapenzi ya mbali hayaeleweki bwana. Waache watafute tu huko huko Waarabu waishi nao.
Lakini pia mtazamaji, sehemu ya comment section unaweza kuweka comment yako na mimi nitaisoma, nitaifanyia kazi. Lakini pia kama upo Oman, najua unanisikiliza kwa uzuri, hakikisha unaweka maoni yako kwa hichi ambacho naongea Frank. Najua ndugu zangu wa Kenya, Burundi, Kongo, Naivasha na sehemu zote, United States, Marekani na sehemu zote, najua mnanipata kwa uzuri. Pia mnaweza mkaweka maoni yenu. Tunaendelea kupiga story na Frank. Turudi kwa shemeji, japo sio kwa mara mbaya. Umemchukua baa, alikuwa anafanya biashara ya kuuza baa. Ulimpendea, yani kitu gani ambacho, msukumo gani ambao ulikufanya ambao ukamchukua mtu wa mazingira hayo?
Yaani yule naye pia tulikuwa tunajua tu kitambo. Sema ndio hivyo kupotezana, ila mbona nimemkuta tu vizuri.
Lakini sasa ndo anakwambia, anasema kwamba
Nimemkuta Sudi.
We.
Walai.
Mtazamaji.
Alafu huwezi amini nimemkuta Sudi yule.
Bikra.
Eh.
Mtazamaji.
Anafanya kazi bar.
Mtazamaji.
Alikuwa anakaa counter.
Mtazamaji, kwenye hilo mimi sina neno. Weka maoni yako chini ya video hii hapa. Lakini pia hakikisha umesubscribe kwa sababu mimi naona kama tunafanyiwa mchezo hivi. Ila wewe ulikuwa unajua kama ni Sildi au?
Nilikuwa sijui, nilipokwenda nayo kweli nikakuta kitu hakiingii.
Ndio hicho kilikupelekea au vipi sasa?
Japo pia tulikuwa na mahusiano kabla na alikuwa ananiambia kutoka enzi hizo yani.
Kwa hiyo mahusiano yenu yalikuwa sio ya kufanya mapenzi, na maana wewe bado ulikuwa unampenda mtu wako wa Oman.
Yaani wakati ule wa Oman yupo naye alikuwepo.
Ila ndio ulikuwa ufanya naye chochote.
Unajua mtu anaweza kuwa na nani afu yule akawa reserve. Kama huyo akitokea maumivu kaumia anaingia huyo. Kwa hiyo kutokea yule kaondoka kwenda Oman, akaingia.
Mtazamaji bwana, huu mkasa kama vile ni mzito sana na ukifuatilia kwa kina sana, tunawaleta wote, I mean huyu wa Oman na mke halali wa Frank, tuweze kusawazisha swala hili ili angalau tuweze kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Hii nyumba analipa nani kodi?
Nalipa mwenyewe.
Mbona dada wa Oman amesema anakulipia?
Kama nilivyosema mwanzo, unaweza kumpigia simu bwana, shida na 500,000. Au anapiga mwenyewe.
Ila ndio unamwambia ana shida na 500,000 ya kulipa kodi. Si ndio?
Yaani kwamba hapo oya mimi bwana hapa na 200,000, hapo nisaidie kama laki nataka nipe kodi. Kwa hiyo so kama analipa yeye moja kwa moja, kuna hela yangu ujue pale kwenye hiyo alo nani. Kwenye 500,000 nakuta mimi na 300,000, anaongeza 200,000. Sasa utasemaje anipe kodi yote?
Ikitokea huyu uliomuoa yuko hapa upande wako wa kulia na huyu ambaye hujamuoa, I mean huyu wa Oman yupo upande wako wa kushoto. Ukaambiwa chagua mtu ambaye amekusaidia vitu vingi kwenye maisha yako, mtu ambaye amekusaidia maendeleo mengi kwenye maisha yako, chagua. Tuweke mapenzi pembeni. Chagua mtu ambaye amekusaidia kwenye maendeleo mengi kwenye maisha yako. Unamchagua nani?
Kila mtu ana muda wake na kila mtu ana nafasi yake pia.
Sawa.
Siwezi nikasema si huyu mbaya, huyu mbaya.
Hamna mbaya, ila
kila mtu alikuwa kwenye wakati wake.
Sio mbaya ila mwenye mchango mkubwa.
sababu Wote na michango.
Mtu anauza bawe na mchango.
Huyu kanizalia, ana mtoto, anatarajia kupata mtoto wangu.
Kwani huyu asingekuzalia?